Kuna wapo wanaosema Lissu hana hekima, Lissu sio mvumilivu, Lissu sio mtu wa maridhiano. Anaweza kuyatekeleza hayo aliyoyaandika na kuyazungumza?
Ni maoni kama alivyojibu mwenyewe. Unapimaje busara? Unapimaje busara ya mtu alafu ukasema huyu hana busara, wakati hapo hapo hao wanaosema hivyo wanakubali kwamba huyu bwana walimchagua kuwa makamu mwenyekiti mwaka 2019 akiwa yuko nje ya nchi wala hajajipigia kura, lakini walimchagua kuwa makamu mwenyekiti. Maana yake ni kwamba bila kampeni, maana yake ni kwamba alikuwa anatosha, alikuwa na busara. Mwaka 2020 ameteuliwa na chama chake kupeperusha bendera ya CHADEMA kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hawajasema, hakujawa na hoja kwamba huyu bwana hana busara, anakurupuka. Unaelewa? Ambao ni mambo ambao ni kejeli hizo. Kama ana lazima kuwe na ushahidi. Amekurupuka kwenye jambo gani? Amekurupuka kwenye jambo gani? Na kama na lini? Sio hoja ya kukurupuka inatoka sasa hivi. Sasa hivi mwezi wa ngapi? Inatoka Disemba. Wakati amekuwa makamu mwenyekiti anamaliza miaka 5 na amekuwa kiongozi wa CHADEMA katika nafasi hizo zingine kwa muda mrefu tu. Alikuwa mwanasheria wa chama, ametetea wanachama wengi sana kwenye kesi ambazo walikuwa wamefunguliwa wakati wa kipindi cha Rais Magufuli na baada na wakati wa kipindi cha Rais Samia. Siku hizo habari ya lack of wisdom haikuwepo. Inatokeaje sasa hivi? Ndio kampeni za nini? Za maji taka. Ndio kampeni za maji taka. Kwa hivyo na mimi nadhani hiyo tarehe 21 mwezi wa ngapi, hao wajumbe watatathmini nani atakuwa ni mgombea bora ili waweze kumchagua aweze kuivusha CHADEMA iweze kushida kwenye hizi chaguzi za serikali kuu na serikali za mitaa ili ishike dola. Maana ndio lengo lake, ndio lengo la hivi vyama vya kisiasa vyote vimeanzishwa ili wafanye nini? Washike dola ya nchi hii.
Kwa mujibu wa katiba yao hiyo na mchakato mzima unavyouona wa Chama cha Demokrasia katika kukua na kuendelea kwao, Mheshimiwa Mbowe ameeleza kwamba yeye ndiye mtu ambaye ana historia ya chama hichi kwa upana kuliko mtu mwingine yeyote. Bila yeye kuwa mwenyekiti, unaona chama hichi kinaenda kukua na kumea na kuwa na afya ikiwa yeye mwenye historia akakaa kando baada ya uchaguzi ikitokea hajapata hiyo nafasi?
Kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA, mwenyekiti Mbowe kama hatashinda au kama atang'atuka, ataamua kutokugombea, nafasi yake ipo, ataendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama. Kwa hivyo hiyo institutional memory, yani atakuwa na nafasi ya kuweza kutoa huo ushauri kwa chama muda wote, haondosheki. Labda afanye nini? Labda ahame mwenyewe au akiuke masharti ya katiba yao, lakini vinginevyo yupo, haendi popote. Kama ambavyo nani ACT Wazalendo, nani huyu Zitto si bado yupo? Si bado yuko kwenye nini? Yuko kwenye chati.
Lakini sio mwenyekiti, sio mwenyekiti, chama kinaendelea.
Chama kinaendelea. Mheshimiwa Lissu yeye ikitokea hajashinda nafasi ya uwenyekiti, katiba inasemaje kwa nafasi alionayo sasa hivi? Anaweza naye akawa mjumbe au ndo habari yake kwenye siasa inakuwa mwanachama tu wa kawaida?
Kama alivyosema yeye ni mpambanaji. Alivyosema, nilivyomsikia mara ya mwisho anasema kama anashindwa atabaki kuwa mwanachama wa kawaida. Na lakini atafanya kazi ya nini? Kazi ambayo anapaswa kuifanya kama mwanachama wa kawaida.
Kama mwanachama wa kawaida.
Ingawaje juzi siku mbili zilizopita kuna bwana mmoja alimkebei kwamba akiwa mwanachama wa kawaida atakuwa ni mtu ambaye atakuwa anaambiwa nini? Kunja ngumi, kunja ngumi.
Kunja ngumi, kunja ngumi kamanda.
Kunja ngumi, yani ni dharau kwa kweli. Yani watu wote ambao sio viongozi, wanachama wote ambao sio viongozi wa CHADEMA ni kunja ngumi tu. Wakati falsafa ya chama inasema ni nguvu ya nini? People's power.
Nguvu ya
Mamlaka ya wananchi, mamlaka ya umma. Na mamlaka ya umma, umma ni wananchi, wanachama, na wala sio mamlaka ya viongozi. Ndiyo falsafa ya nini? Ya hiki chama. Mamlaka ya nini? Ya wananchi, mamlaka ya wanachama. Kwa hivyo ukiwa mwanachama wa kawaida ndio labda waseme hawafuati, lakini ndivyo chama kinavyo, ndivyo katiba yao inavyosema.
Kinavyotaka. Kwa hiyo wanatakiwa kuongezewa majukumu zaidi ya kukunja ngumi.
Kwa hivyo hawezi kuwa reduced kwamba ni mkunja ngumi tu. Kunja ngumi kamanda, kunja. Hapana. Yaani ni kejeli ambayo haipo. Hata mimi ambaye niko nje siwezi kuikubali.
Huwezi kubali akakunje ngumi tu. Bora aende ACT Wazalendo au chama kingine chochote au TLS.
Sio bora, sio bora. Lakini kwa nini mnadhani kwamba kama Tundu atashindwa uchaguzi, yeye ndio atatoka nini? Chama, atahama chama? Kwa nini hamuulizi Mbowe akishindwa uchaguzi atabaki CHADEMA?
Mjumbe wa halmashauri kuu umesema atakuwa
Lakini ni sio mwenyekiti.
yeye hatokunja ngumi.
Ukiwa mjumbe wa kawaida wa kamati kuu hujilinganishi na mwenyekiti.
Mwenye
Chini ya katiba hii mwenyekiti ana madaraka makubwa sana, kubwa kweli kweli.
Okay.
Madaraka ya uteuzi, madaraka ya yale kukisimamia chama, kukisemea chama. Kwa hiyo
Atashuka kidogo.
atashuka kidogo.
Atakunja tu ngumi.
Atakunja tutasubiri.
Welcome to